Fungua haraka, mimi nimechoka kusimama hapo, unanicholesha tu kwa watu. Fungua haraka mimi niondoke. Unajua ushanicholesha sana hapa eh? Fungua bwana huu mlango haraka mimi niingie ndani.
Hii funguo nayo shida nini? Yaani muda sio mrefu nimetoka hapa na nimetumia funguo hii. Sasa hii shida nini?
Mwisho siku watu waanze kupita pita hapa saa hizi hapa waanze kuniona kwanza kunicholesha tu kwenye macho ya watu. Wewe mfungue si kwako hapo. Yaani wewe mtu kwako unashindaje kufungua mlango? Fungua.
Yaani Fukuda ni mfupi na akili zake ni fupi yani. Sio kanibadilishia ufunguo. Sasa mambo gani haya? Ila panafunguka, wewe subiri. Huku tu lenyewe mbona?
Mimi naondoka.
Kila siku usiondoke bwana, nafungua sasa hivi hapa.
Mimi naondoka. Sasa mtu kwako hapa nakushindaje kufungua mlango ndani kwako hapa?
Huyu ni Fukuda. Fukuda sio kanibadilishia. Yaani jamani mfupi na akili zake fupi.
Kwa hiyo kumbe hata hapa sio kwako kumbe.
Hamna bwana, panafunguka hapa, panafunguka sasa hivi.
Unanicholesha kwa watu sasa hapa. Ah. Kwa hiyo unafungua ufungui?
Mimi sio mgeni hapa, afu hapa ni kwangu. Sema tu ndio hivyo yani. Hawa jamaa wana tabia ya kubadilishana funguo hawa.
Sasa kwako pana kushindaje kufungua? Sasa wewe ulivyompuuza. Sasa unataka unafanya nini sasa?
Njoo pita haraka. Pita, tutokea hata upenye wewe pita. Sasa tutafanyaje sasa, muda unaenda.
Kama huwezi basi mimi niondoke.
Ah, wewe ondoka tena. Oya, au uko ndani mwanangu? Pita haraka. Mimi nasukuma wewe pita haraka, sawa? Kuna namba zake? Ah, eti na namba zake. Eti nijaribu kupiga.
Yaani watu wengine bwana.
Ah, Fukuda, sipokee simu bwana, sipokee. Ah.
Mimi naondoka.
Ah. Ule ukanasa huyo. Wewe baba. Baby. Kamefunguka tayari.